Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo. Nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Na katika siku ya leo tumefika sehemu ya 52 ya somo letu, ambapo tutakwenda kujifunza kipengele kitakachokuwa kikisema utofauti kati ya Ekaristi Takatifu na meza ya Bwana. Utofauti kati ya Ekaristi Takatifu na meza ya Bwana. Hichi ndicho kipengele ambacho tutakwenda kujifunza katika siku ya leo, kwamba kuna utofauti gani kati ya Ekaristi Takatifu na meza ya Bwana. Basi nikukaribishe sana tunapokwenda kuanza kujifunza hiki kipengele cha siku ya leo. Nikuombe tuweze kupiga magoti ili tuweze kualika uwepo na uongozi wa Mungu katika somo hili. Basi tuweze kupiga magoti tuombe. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni utupendaye, Mungu ambaye kwa asili yako na kwa tabia yako wewe ni upendo, tunakushukuru kutupenda, kutulinda na kutusaidia. Umetupa wakati huu, mimi pamoja na mtazamaji na mfuatiliaji, ili tuweze kuja kujifunza mambo yako. Tunaomba ukapate kutuongoza tunapokwenda kujifunza somo hili ambalo tumekuwa tukijifunza chini ya kichwa cha ufunuo wa uungu leo. Mungu wetu, tunafahamu kwamba wewe akili zako hazina mipaka, hivyo tunaomba ukapate kutufunulia kuhusu wewe na tukapate kukuelewa wewe, maana Bwana, kukuelewa Mungu wetu wa pekee na wa kweli Baba yetu, na kumwelewa Yesu Kristo mwanao uliyomtuma, ndiyo uzima wa milele. Katusaidie Bwana tukapate kukuelewa, katupe mafunuo kupitia kutupa Roho mwanao Yesu Kristo, akapate kutufundisha, kutufafanulia na kutueleza, na mwisho dhambi ikome kwa sehemu ya maisha yetu, na tukaepuke madanganyifu yote ya yule mwovu Shetani. Tunaomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi ndugu zangu, ninawakaribisheni sana katika mwendelezo wa somo letu ambalo limekuwa likisema ufunuo wa uungu leo, na leo tumefika sehemu ya 52 ya somo letu Ambapo katika siku ya leo tunakwenda kujifunza utofauti kati ya Ekaristi Takatifu na meza ya Bwana. Utofauti kati ya Ekaristi Takatifu na meza ya Bwana, kwamba kuna utofauti gani kati ya Ekaristi Takatifu na kuna utofauti gani na meza ya Bwana. Sasa tunaanzia hapa, wakati Kristo akiwa na wanafunzi wake, wakati anapokaribia kwenda kufa, akiwa amekuja hapa duniani, amekwisha fanyika mwanadamu, kuna huduma ambayo Kristo aliweza kuianzisha kwa wanafunzi wake, na akasema kwamba wafuasi wake wawe wanaifanya ile huduma, na hiyo huduma ndiyo tunasema ni meza ya Bwana. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya Pasaka. Basi tuweze kuona huduma hiyo Kristo aliweza kusema ifanyikaje, na hiyo huduma ndiyo tunaita meza ya Bwana. Sasa tukasome katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28. Kitabu cha Mathayo, Mathayo 26 mstari wake ni wa 26. Twende mpaka mstari wake ni wa 28. Neno la Mungu linasema hapo katika kitabu hiki cha Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28. Nao walipokuwa wakila, yani walikuwa wakila Pasaka, Yesu alitwaa mkate. Yesu alichukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndiyo mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba Kristo alipokuwa akila na wanafunzi wake Pasaka, alikuwa amekaa kwenye meza, ndiyo maana tunaita meza ya Bwana. Alichukua mkate akaumega. Ukilisoma fungu hilo vizuri katika Biblia ya Kiingereza, hiyo kuumega maana yake akauvunja. Aliuchukua mkate akauvunja. Kwa hiyo Kristo aliuchukua mkate na akauvunja, na baada ya kuchukua mkate akauvunja, basi aliweza kuwapa wanafunzi wake, akasema waule, maana ule ni mwili wake. Waule, ule ni mwili wake. Alipomaliza alichukua kikombe ambacho kilikuwa kina divai, basi akawapa wanafunzi wake, akasema wainywe, maana ile ni damu yake ambayo imemwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo hapo Kristo akawa ameanzisha huduma hii ambayo tunaita meza ya Bwana. Alifanya vile akiwa amekaa kwenye meza, ndiyo tunasema kwamba hiyo inaitwa meza ya Bwana. Kwa hiyo katika meza ya Bwana Kristo akawafundisha wanafunzi wake waweze kuula mwili wake na waweze kuinywa damu yake. Tusome sasa katika kitabu kile ni cha Wakorinto wa kwanza 11 mstari wake ni wa 23 hadi mstari wake ni wa 26. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wake wa 23 hadi mstari wake wa 26. Neno la Mungu hapa linasema, Wakorinto wa kwanza 11 23 hadi mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana nilipowapa ninyi, ya kuwa Bwana usiku ule alitolewa alitwaa mkate. Bwana usiku ule aliotolewa alitwaa mkate. Alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akatwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya kwa katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo Mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa hiyo maandiko hapa yanaandika jambo hili. Mtume Paulo kwa kuvuviwa na Roho wa Kristo anaandika mambo haya. Anaandika mambo haya kwamba Kristo siku ile ambapo alikuwa anaenda kutolewa, alikuwa akielekea katika kifo, Kristo aliweza kuutwaa mkate na akawaambia wanafunzi wake waule. Na hapa anaandika kwamba hili tukio lilitakiwa kuwa endelevu, walitakiwa waendelee kumega mkate, yani kuvunja mkate na kuushiriki. Na Kristo anasema kwamba wakati watakapokuwa wakiuvunja mkate na wakimega mkate, watakuwa wakifanya hivyo kwa ajili ya kumbukumbu ya kumkumbuka. Na Kristo akakitwaa kikombe akawaambia kwamba kile kikombe waweze kuwa wanakunywa divai iliyomo ndani yake, kwamba wakati wanapokuwa wanakunywa ile divai iliyo ndani yake itakuwa ni kumbukumbu ya damu yake iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na kwamba matukio hayo ya kuula mwili wake na kuinywa damu yake wakati yatakapokuwa yakifanyika, yatakuwa ni kumbukumbu na kutangaza kifo cha Kristo. Kwa hiyo Kristo aliweza kuambia kwamba wanafunzi wake wanapaswa kuula mwili wake na kuinywa damu yake. Kwa hiyo tunaposema meza ya Bwana ni kuula mwili wa Kristo na kuinywa damu ya Kristo. Hebu tusome pia katika kitabu cha Yohana Injili 6. Kitabu hichi cha Yohana Injili 6. Yohana Injili 6, twende pale. Kitabu cha Yohana Injili 6. Kitabu cha Yohana Injili 6. Kitabu cha Yohana Injili 6. Tusome mstari wake ni wa 53 hadi mstari wake ni wa 54. Yohana Injili 6 mstari wa 53 hadi mstari wake ni wa 54. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima wa milele ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku za mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, neno hapa linasema kwamba anayeula mwili wangu na kuinywa damu yangu, neno la Mungu hapa linasema kwamba ambaye anaula mwili wangu na kuinywa damu yangu, neno la Mungu linasema kwamba ambaye anaula mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo anasema kwamba anayekula mwili wangu na anayekunywa damu yangu anao uzima wa milele, na mimi nitamfufua siku ya nini? Siku ya mwisho. Kwa hiyo Kristo hapa anatualika kwamba tuweze kula mwili wake na kwamba tuweze kuinywa damu yake. Tuweze kula mwili wake na tuweze kunywa nini? Damu yake. Lakini Kristo alipokuwa anasema kwamba tuule mwili wake na tuinywe damu yake, alikuwa anasema mwili gani? Je, Kristo alikuwa anawakilisha, anamaanisha ni mwili wake wa nyama, au Kristo alikuwa anamaanisha damu yake, ile damu ya mwanadamu? Tukumbuke ambapo maandiko yanafundisha wazi kwamba Kristo amekuwepo kabla ya kuwepo, kabla ya dunia hii. Kabla hajaja hapa duniani Kristo alikuwepo. Lakini kuna kipindi ambapo Kristo alikuja katika dunia hii na akatwaa mwili, yani akafanyika mwili, akafanyika mwili kama wetu, mwili wa damu na nyama, mwili wa damu na nyama. Na alipoweza kufanyika mwili akawa na mwili kama wetu, ambao ni mwili wenye damu na mwili wenye nyama. Je, Kristo alimaanisha kwamba katika meza ya Bwana kwamba tunapokuwa tunakula mwili, tunaula, tunazila zile nyama zake? Na Kristo alimaanisha kwamba tunapokuwa tunakunywa damu, tunakunywa damu ile ya mwanadamu? Ndivyo Kristo alivyomaanisha? Hapana.
Lakini Ekaristi Takatifu ni nini? Ekaristi Takatifu inafundisha kwamba wakati tunapokuwa tunaula mwili wa Yesu, tunakula mwili wake halisi wa kibinadamu aliyokuwa nao. Na wakati tunapokuwa tunakunywa damu ya Yesu, tunakunywa damu yake halisi. Na mara nyingi hii hufundishwa hasa kabisa na Kanisa Katoliki. Na inasemekana kwamba siku moja padri fulani alipokuwa akishika mkate, alipoubadili uligeuka na ukawa nyama kweli. Na aliposhika damu, alipokuwa akibariki ikawa damu kweli. Walipokwenda wakapima, walikuta ni nyama kweli, na walikuta ile divai imekuwa damu kweli. Kwa hiyo imani ya Ekaristi Takatifu ni imani inayofundisha kwamba tunapokuwa tuko kwenye meza ya Bwana au tunapokuwa tunashiriki huduma ya meza ya Bwana, tunakuwa tunashiriki mwili wa Yesu kweli, ule mwili wake wa nyama, mwili wa kibinadamu. Na tunapokuwa tunakunywa damu yake, tunakuwa tunashiriki damu yake kweli, yani ile damu ya mwanadamu Kristo Yesu. Hiyo ndiyo Ekaristi Takatifu. Lakini ndivyo meza ya Bwana inavyofundisha. Kwanza kabisa, ili kulielewa hili, katika hii Yohana Injili 6, utakapopata muda uje uisome yote, maana inatupa kisa hichi vizuri, kisa cha kuula mwili wake na damu yake. Unaposoma katika hii Yohana Injili 6, unaposoma katika Yohana Injili 6, utaona hapa kuna tukio ambalo Yesu alilifanya, tukio la kuweza kubadili, tukio la kuweza kuwalisha watu karibu 5,000, tukio la kuweza kuwalisha watu karibu 5,000 kupitia mikate. Kwa hiyo Yesu aliweza kuwalisha watu 5,000 kwa mikate. Sasa hawa watu ambao walilishwa na Yesu, baada ya kuwa wamelishwa na Yesu mikate, kesho yake walienda wakatoa taarifa, bana, huku kuna mtu ambaye yeye anaomba tu mikate inashuka. Sasa wengine wakaja zaidi, si kwa ajili ya kumwelewa Yesu, ila kwa ajili ya waweze kula mikate. Basi Yesu alitambua nia zao. Baada ya Yesu kutambua nia zao, Yesu alifundisha somo gumu. Yesu alifundisha somo la kuula mwili wake. Yesu alifundisha somo la kuula mwili wake. Na unaposoma katika Yohana Injili 6, nitakuwa na dondoa dondoa baadhi ya mistari. Yohana Injili 6 mstari wa 26 unasema kwamba Yesu akajibu akasema, amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Kwa hiyo wale watu waliokula mikate walienda kualika wenzao waende kumtafuta Yesu. Yesu aliwaona na aliwatambua kwamba wao hawakuwa wanamtafuta yeye, bali walikuwa wanatafuta mikate ile ambayo alikuwa amewapatia wakala wakashiba. Sasa Yesu ikabidi afundishe somo. Yesu ikabidi afundishe somo hili katika Yohana Injili 6, katika Yohana Injili 6 tusome mstari wake. Tusome mstari wake wa 31. Yesu anawaambia hapa, baba zenu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa. Yohana Injili 6:31, nitashuka chini hapo. Baba zenu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu aliwapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula changu ni kile kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuwapa ulimwengu uzima. Chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuwapa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hichi. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Mmeniona wala hamwamini. Kwa hiyo Yesu akaufundisha wale umati kwamba yeye ndiye chakula. Yeye ndiye chakula. Sasa ukisoma mstari wa 41, Yohana Injili hiyo 6:41 inasema hivi: basi Wayahudi wakanungunika kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka mbinguni. Basi Wayahudi walinungunika sana, wakasema huyu mtu anasema yeye ndiye chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu siye Yusufu? Huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu ameshuka kutoka mbinguni? Kwanza wakashangaa, akasema huyu amesemaje kwamba yeye ameshuka kutoka mbinguni? Sasa unapoendelea kusoma mstari wa 47, soma mstari wa 47 hadi 51, unasema kwamba amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hichi ataishi milele, na chakula nitoacho mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi wakashindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima wa milele. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni mwili wa kweli na damu yangu ni damu ya kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali kila alaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Sasa mstari wa 60, tusome Yohana Injili 6 mstari wa 60. Maandiko yanasema hivi: basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia aliyosema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kusikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kwamba wanafunzi wake walinung'unika neno hilo, akawaambia, je, neno hilo linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alipokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani atamsaliti, naye ni nani atakaye, ni nani alijua tangu mwanzo ni nani wasiomwamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Mstari wa 66 unasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiambatane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Maana wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Sasa hapa katika hii Yohana Injili 6, ukipata muda utaisoma vizuri, imeelekeza vizuri kwamba wakati Kristo anafundisha hili somo la kula mwili wake, umati ulielewa kwamba alikuwa akimaanisha ni kula nyama za mwili wake. Na hivi ndivyo ambavyo leo watu wameelewa kwamba Tunapokula mwili wake, hasa Ekaristi Takatifu inafundisha kwamba ni kula nyama zake, na ndicho kilichotokea kwa umati mkubwa. Na wengi waliposikia hivyo, lilikuwa ni somo gumu. Wengine waliondoka wasimfate tena Yesu. Tena wengine walisema ni nani ambaye anaweza kuyasikia haya maneno? Na wengine wakasema huyu mtu anamaanisha atupe mwili wake tuule na damu yake tuinywe. Lakini Yesu hakumaanisha hivyo. Yesu alifafanua katika ule mstari wa 63 alichokuwa anakimaanisha kwamba roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Yesu alimaanisha maneno yake, na wengi waliosikia haya maneno, hata miongoni mwa wale watu wenda ambao walitaka kumfata, waliahirisha tokea siku hiyo wasimfate. Na Yesu aliwaangalia wanafunzi wake akawaambia, na nyinyi mnataka kuondoka? Petro kwa kuelewa akasema, hatuwezi kwenda popote, maana wewe unayo maneno ya uzima. Kwa hiyo ukisoma katika Yohana Injili 6, Yesu hakumaanisha kuula mwili wake wa kibinadamu, hakuwa anamaanisha hivyo, na hakumaanisha kuinywa damu yake. Yesu hakumaanisha hivyo. Alimaanisha kula neno lake, alimaanisha kushiriki roho wake, maana maneno yake ni roho wake, kwamba wale wanaokula neno lake, wanaojifunza neno lake na kupokea roho wake, hao ndio wanaula mwili na kuinywa damu. Kwa hiyo Kristo hakumaanisha nini? Hakumaanisha kuula mwili wake wa kibinadamu na kuinywa damu yake ya kibinadamu. Hicho Kristo hakumaanisha. Hicho Kristo hakumaanisha. Sasa Kristo alimaanisha nini? Kristo alimaanisha nini? Sasa ili tuweze kujua Kristo alimaanisha nini, kwanza tunatakiwa tuweze kujua uwepo wa Kristo kabla. Uwepo wa Kristo kabla. Sasa tusome katika kitabu cha Yohana Injili. Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 14. Maandiko yanatuambiaje? Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Maandiko hapa yanatuambia kwamba neno alifanyika mwili na akakaa kwetu. Kwa hiyo neno alifanyika mwili, na neno aliyefanyika mwili ni Kristo. Kristo ndiye neno aliyefanyika mwili. Kwa hiyo Kristo alikuwepo kabla, alikuwa akiitwa neno, na kisha akafanyika mwili, akatoa mwili kama tulio nao sisi. Maandiko yatathibitisha hili tunapoendelea. Sasa neno kabla ya kufanyika mwili alikuwa na asili gani? Ndipo tunasoma katika Yohana Injili 1 mstari wake wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu hapa linasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Maandiko hapa anatuambia kwamba neno awali alikuwa pamoja na Mungu. Alikuwa pamoja na Mungu. Hili neno pamoja na Mungu hapo linaweka kwamba zilikuwepo nafsi mbili. Kuna nafsi inayoitwa Mungu na kuna nafsi inayoitwa neno. Hapo awali nafsi hii inayoitwa Mungu ni Baba na nafsi inayoitwa neno ni Mwana, yani Kristo. Na Kristo maandiko yanatuambia kwamba hapo awali alipokuwa pamoja na Mungu, naye alikuwa Mungu. Anaposema naye alikuwa Mungu, amaanisha alikuwa ni nafsi ile ile moja. Anachomaanisha kwamba yeye naye alikuwa na asili ya Mungu. Yeye naye alikuwa ni asili ya Mungu, naye alikuwa ni wa kimungu. Asili ya Mungu. Naposema asili ya Mungu, asili ya Mungu ni nini? Yohana Injili 4 mstari wa 24. Neno la Mungu hapa linasema kwamba Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa asili ya Mungu, kwa mujibu wa Yohana Injili 4:24, Mungu ni roho. Kwa hiyo Kristo alikuja akaacha ile asili aliyokuwa nayo, akaja akatoa asili nyingine, akafanyika mwili. Na Kristo alipofanyika mwili, maandiko yanamuita Kristo alikuja kama Adamu wa pili. Sasa maandiko yanaiandika asili ya Kristo aliyokuwa nayo kabla hajaja hapa duniani kwamba asili yake ni roho. Asili yake ni roho. Kama tunavyofahamu Mungu ni roho. Na hiyo ndiyo maana ya hapo hiyo Yohana Injili 1 Inayosema neno alikuwa Mungu, inamaanisha neno asili yake ni ile ile ya Mungu. Kama vile Mungu alivyo roho, ndivyo Kristo alikuwa roho. Sasa tuthibitishe kwamba Kristo hata alipokuja hapa duniani, maandiko yakiandika asili yake ya kabla, yanaiandika kwamba asili yake ya kabla yeye alikuwa roho. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza 15, nitasoma 45 na nitasoma pia 47. Wakorinto wa kwanza 15, tasoma 45 na nitasoma 47. Neno la Mungu hapa linasema, Wakorinto wa kwanza 15:45, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi hai. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Sasa Adamu wa kwanza ni nani yeye? Mstari wa 47 unasema, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kwa mtu wa kwanza, Adamu wa kwanza ni udongo. Yeye alifinywangwa kutoka kwenye mavumbi, alitengenezwa kutokana na mavumbi ya udongo, na hiyo ni Mwanzo 2:7. Kwa hiyo Adamu ana mwili ambao ni mavumbi, mwili wa nyama. Mwili wa nini? Mwili wa nyama. Lakini maandiko yanatuambia katika 45, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza alitoka katika, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Kwa hiyo Kristo asili yake ni roho, sio mavumbi. Na japo Kristo ni roho, kama tunavyosoma Mungu ni roho, haimaanishi kwamba Mungu hana mwili. Mungu ana mwili, ila mwili wake sio mavumbi. Mungu ana mwili, ila mwili wake ni wa kiroho. Ndiyo tuseme kwamba Kristo kabla hajaja hapa duniani alikuwa ana mwili, ila mwili wake ulikuwa ni mwili wa kiroho. Mwili wake ulikuwa ni mwili wa kiroho. Hiyo sasa tunasoma katika Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake ni wa 44. Maandiko yanasema, upandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Upandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Kwa hiyo Mungu ni roho na ana mwili wa kiroho. Kwa hiyo Kristo kabla hajaja hapa duniani alikuwa ni roho, naye alikuwa na mwili wa kiroho. Naye alikuwa na mwili wa kiroho, lakini alitoka kwenye hiyo hali ambayo alikuwa akiitwa neno akafanyika mwili wa mavumbi. Na moja ya fundisho la muhimu kabisa katika Biblia ni kuamini kwamba Kristo alifanyika mwili tulionao sisi. Haya, sasa tuingie katika maandiko zaidi kuthibitisha jambo hilo kwamba Kristo alifanyika mwili tulionao sisi. Kristo mwili ambao alifanyika ni mwili ambao tunao sisi. Basi tusome katika kitabu cha waraka wa kwanza. Tusome katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Tusome katika kitabu hichi ni cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa pili. Neno la Mungu linasema, katika hili twamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Kila roho ikirio kwamba Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Kwa hiyo Kristo alikuja katika mwili, yani alikuja na akautoa mwili. Na unapoamini hilo kwamba Kristo ambaye alikuwa ni roho, ambaye alikuwa na mwili wa kiroho na alikuja akafanyika mwili. Ukisoma mafungu haya katika Biblia ya Kiingereza, anaposema alifanyika mwili, yani alifanyika nyama. Maana mwili wa mwanadamu asili yake ni nini? Ni mavumbi ambayo ni nyama. Katika kitabu cha waraka wa pili wa Yohana 1 mstari wake wa 7. Waraka wa pili wa Yohana 1 mstari wake wa 7. Hapa neno la Mungu linasema kwamba kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri kwamba Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyu ndiyo yule mdanganyifu na mpinga Kristo.
Huyo ndiyo yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Kwa mpinga Kristo ni wale wanaokataa kwamba Yesu alikuja katika mwili, na Yesu alikuja akautwaa mwili. Mwili Kristo aliyoutwaa ni mwili wa kibinadamu, mwili wa dhambi. Sasa huu ni mwili gani aliutwaa? Tusome kwenye Warumi, kitabu cha Warumi. Tusome kwenye Injili kwa Warumi, Warumi 8. Warumi 8 tunasoma mstari wake. Warumi 8 mstari wake wa 3. Twende pale rafiki. Katika kitabu cha Warumi, Warumi 8 mstari wake ni wa 3. Hapa neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi 8 mstari wake ni wa 3. Kwa maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kama vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi. Mungu kwa kumtuma mwanaye pekee katika mfano wa mwili wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa hiyo mwili aliyoutwaa Kristo ni mwili wa dhambi, ni mwili kama wetu, mwili ambao umekwisha kuathirika na dhambi. Kristo hakuutwaa mwili kama aliyokuwa nao Adam kabla ya dhambi. Na ni fundisho la uongo kuamini hivyo kwamba Kristo alikuwa na mwili maalum, mwili ambao haukuwa wa dhambi. Hilo ndilo fundisho la uongo na ndilo fundisho la mpinga Kristo. Ila fundisho la Biblia ni kuamini kwamba Kristo alikuja na akatwaa mfano wa mwili tulio nao, mwili wa dhambi. Yaani alitoa hali ya Adamu ya anguko. Hali ya Adamu ya anguko, kwamba mwili ule ambao ulikuwa umekwisha kuathirika na dhambi ndiyo Kristo aliutwaa. Na hii tunaisoma pia katika kitabu cha Waebrania. Hebu tuende kwenye kitabu cha Waebrania hapo kuthibitisha mambo haya. Katika kitabu cha Waebrania tunayapata hayo. Tusome katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 1 mstari wake wa 14 hadi wa 18. Neno la Mungu linasema hapa: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Maandiko hapa anasema kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili. Kwa hiyo kumbe sisi tumeshiriki damu na mwili, yaani damu na nyama. Hapa anaposema mwili anamaanisha nyama, damu na nyama. Kwa kuwa sisi tumeshiriki damu na nyama, na yeye alikuja kushiriki hayo. Kwa hiyo anaposema neno alifanyika mwili, kwamba neno alikuja akawa na mwili kama tulio nao. Anaendelea kusema kwamba awaache huru wale ambao kwamba kwa maisha yao yote kwa hofu ya dhambi walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika ila asili ya mzao wa Ibrahimu. Hatwai asili ya malaika ila asili ya mzao wa Ibrahimu. Kwa asili ambayo Kristo aliitwaa ni asili ya mzao wa Ibrahimu. Na mzao wa Ibrahimu ni asili ya mwanadamu akiwa amekwisha kuanguka katika dhambi. Kwa hiyo Kristo alitwaa asili ya mwili ambao umekwisha kuathiriwa na dhambi. Ndivyo hivyo Biblia inavyofundisha. Hivyo ndivyo Biblia inavyofanyeje? Inavyofundisha. Kwa hiyo neno alifanyika mwili. Kwa maandiko yanatuambia neno alifanyika mwili. Sasa ni muhimu kuelewa hapa, Kristo kabla hajaja hapa duniani alikuwa na mwili, ila mwili wa kiroho, mwili ambao sio mavumbi. Mwili ambao sio nini? Sio mavumbi. Sasa ndiyo tunakuja katika swali hapa kwamba ni mwili gani sasa Kristo alimaanisha tuule? Ni mwili gani hasa Kristo alimaanisha tuule? Ni mwili gani ambao Kristo alimaanisha tuule? Sasa ni muhimu kulielewa jambo hili. Wakati Kristo akiwa kwenye huduma ya meza ya Bwana, aliuchukua mkate akauvunja. Aliuchukua mkate akauvunja. Na alipochukua ule mkate akauvunja, ndipo akawapa wanafunzi wake wale, na akasema ule mkate ni mwili wake. Sasa ndiyo tunakuja kuelewa kwamba mwili aliyokuwa akiumaanisha pale ambao Kristo aliuvunja haukuwa mwili wake wa kibinadamu. Maana mwili wake wa kibinadamu, yani baada ya yeye kufanyika mwili, ule mwili wake haukuvunjwa. Maandiko yako wazi na ilikuwa imetabiriwa kwamba ule mwili wake hautavunjwa. Kwa hiyo ule mwili ambao tunauvunja katika meza ya Bwana sio mwili wa mwanadamu Kristo Yesu, sio nyama Za mwanadamu Kristo Yesu. Kristo hakumaanisha huo mwili. Kristo hakumaanisha huo mwili. Tunajuaje? Kwa sababu ule mwili aliuvunja na akawagawia wanafunzi wake. Lakini maandiko yanasemaje? Tusome Zaburi 34:20. Zaburi 34:20. Kitabu ni cha Zaburi. Kitabu ni cha Zaburi. Zaburi ya 34 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasemaje? Katika Zaburi 34 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, uhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjwa hata mmoja. Uhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjwa hata mmoja. Kwa hiyo Biblia ilikuwa imetabiri mfupa wa Yesu hautakuja kuvunjwa hata mmoja, yaani mwili wa Yesu hautavunjwa. Na maandiko haya ya unabii, hebu tuone utimilizo wake. Tukasome kwenye Yohana Injili 19, tuone utimilizo wa maneno haya kwamba mwili wake wala mfupa wake hautakiwi kuvunjwa. Hii imeandikwa katika Yohana Injili 19 pale wakati Kristo akiwa amekufa. Yohana Injili 19 mstari wake wa 31, tusome hadi mstari wake ni wa 36. Yohana Injili 19:31 hadi mstari wake ni wa 39. Neno la Mungu linasema, basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa ni siku kubwa, walimuomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari akaenda akamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kwamba amekwisha kufa, anasema hawakumvunja miguu, lakini askari mmoja akachoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Hapana mfupa wake utakaovunjwa. Kwa hiyo ilikuwa hayo yalitokea. Kwa hiyo Yesu alipokuwa ameteswa pale msalabani, aliteswa na wahalifu wawili. Mhalifu mmoja msalaba wake uliwekwa upande wa kulia, mhalifu mwingine msalaba wake ukawekwa upande wa kushoto, na yeye alikuwa msalaba wake uko katikati. Sasa askari wale walienda wakavunja mwili wa mhalifu mmoja wa upande wa kushoto na wakavunja mwili wa mhalifu mwingine upande wa kulia. Na baada ya kuvunja huo mwili, miili ya wale wahalifu walipotaka kuvunja mwili wa Yesu walikuta amekufa, lakini askari mmoja alitoboa katika mbavu, damu ikatoka, na damu iliyotoka hapo ni damu ya mwanadamu kama nilionayo mimi, kama ulionayo wewe, damu nyekundu ikatoka pale msalabani ikamwagika chini, ikamwagika chini. Na maandiko yanasema kwamba hilo lilitokea ili itimie kwamba mwili wake hautakiwi kuvunjwa wala mfupa wake haukuvunjwa. Sasa tunasema kwamba mwili wa Yesu Kristo haukuvunjwa. Ule mwili wa Kristo wa kibinadamu haukuvunjwa, lakini ule mwili ambao tunaufanya katika meza ya Bwana unatakiwa kuvunjwa. Ndipo hapo tunaelewa kwamba mwili ule uliosemwa na uliomaanishwa katika meza ya Bwana sio mwili wa kibinadamu, bali ni mwili wake wa kiroho. Sasa tutayathibitisha haya vizuri katika maandiko tutakayokuja kuyasoma hapa. Mwili ule wa kibinadamu haukuvunjwa. Hivyo Ekaristi ni somo la uongo kufundisha kwamba ule mwili tunaoula ni mwili ule wake wa kibinadamu. Huo ni uongo. Huo ni uongo kabisa, na ni uongo wa wazi. Kwa hiyo Ekaristi ni somo la uongo, na watu wengi leo wanasema wanashiriki meza ya Bwana, lakini wanashiriki Ekaristi, maana mawazo yao ni ya Ekaristi. Mawazo yao ni ya Ekaristi. Wengi wanaposhiriki ule mwili wanaelewa wanakula mwili wa Yesu wa kibinadamu, na wanaelewa wanakunywa damu ya Yesu ya kibinadamu, lakini sivyo hivyo ilivyomaanishwa. Maana kwenye meza ya Bwana Kristo aliuvunja mwili wake na akasema ule mwili umevunjwa.
Na tukapewa sisi na tunashiriki kipande kipande. Sasa tusome mafungu haya ya Waefeso ili tuweze kuona mwili wa Kristo ni mwili gani tunaoula. Kitabu cha Waefeso, Waefeso 4. Kitabu cha Waefeso, Waefeso 4 mstari wake wa 4 hadi wa 6. Waefeso 4 tusome mstari wa 4 hadi wa 6. Maandiko yanasema kwamba mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba mwili mmoja, kuna mwili mmoja, na maandiko yanasema kwamba kuna roho mmoja, na maandiko yanasema kuna tumaini moja, kuna imani moja, kuna ubatizo mmoja, kuna Mungu mmoja. Sasa hapo hoja hiyo, maswali mengine hapo yamejibika. Mwili Mungu mmoja amejibu. Ni nani? Mungu mmoja ni Baba wa wote. Imani moja inajibiwa. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 14 mstari wa 12 anasema imani ni imani ya Yesu. Kwa hiyo imani moja ni imani ya Yesu. Ubatizo mmoja ni upi? Ni ubatizo aliopitia Yesu. Lakini mwili mmoja ni upi? Na roho mmoja ni ipi? Hapo ndipo tunataka tuweze kuangalia zaidi katika hichi kitabu cha Waefeso. Kwenye hii Waefeso 4 ametangulia kusema mwili mmoja na amesema kwamba kuna roho mmoja. Sasa mwili mmoja ni upi? Sasa huu mwili ambao unasema hapa kwenye Waefeso ambao ni mwili mmoja, ndio ule mwili tunaoshiriki kwenye meza ya Bwana. Ni mwili mmoja ila ulivunjwa na tunagawana, na kanisa ni sehemu ya ni mwili huo, na kanisa ndio linakuwa mwili huo. Kwa hiyo huu mwili mmoja ni matokeo ya Kristo kuuvunja, ni matokeo ya Kristo kuuvunja huo mwili na kutupatia, na ndio unaitwa mwili mmoja, na ni mwili wa Kristo. Na ni mwili gani? Sio mwili wake wa kibinadamu, maana wa kibinadamu haukuvunjwa, na wa kibinadamu sio mwili unaomaanishwa hapa kama mwili mmoja, ni mwili wake wa kiroho. Haya, tuweze kuthibitisha haya katika maandiko matakatifu. Tuthibitishe haya katika maandiko matakatifu kwamba ule mwili sisi wote tunaoamini tunakuwa washiriki wa ule mwili mmoja. Tusome Wakorinto wa kwanza 10:14 hadi 17. Wakorinto wa kwanza 10:14 hadi 27. Wakorinto wa kwanza 10 mstari wake ni wa 14 hadi wa 17. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi nisemalo, kikombe kile cha baraka tukishirikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, na sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Tu mwili mmoja. Sasa hapa inaandikwa vizuri kwamba mkate ni mmoja. Hata kwenye meza ya Bwana Kristo alichukua mkate mmoja na akauvunja, na walioushiriki ni wengi. Na anasema kwamba hata sisi ni washirika wa mwili mmoja wa Kristo. Kwa hiyo mwili tunaoshiriki ni mwili mmoja wa Kristo, na sio mwili wake wa kibinadamu, ni mwili wake wa kiroho. Ni mwili wake wa kiroho. Kwa hiyo kanisa ni mwili wa Kristo wa kiroho. Haya, tusome katika kitabu kile ni cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 12:27. Wakorinto wa kwanza 12:27, neno la Mungu linasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake. Sisi tumekuwa mwili wa Kristo. Sasa ni mwili gani ambao tumekuwa kwao? Sio ule mwili wa kibinadamu. Hatujawa mwili wa yule mwanadamu Kristo Yesu. Na hapo hata ukiona ni ukweli wa milele.
Hatujawa mwili ule wa mwanadamu Kristo Yesu. Sasa tumekuwa mwili gani wa Kristo? Tumekuwa mwili wake wa kiroho. Tumekuwa mwili wake wa kiroho. Haya, kitabu pia ni cha Warumi. Warumi 12 mstari wake ni wa 25. Warumi 12 mstari wake ni wa 20, mstari wake ni wa 5, sio wa 25. Warumi 12 mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Kwa hiyo sisi tunakuwa mwili mmoja, hatui mwili mmoja wa yule mwanadamu Kristo Yesu. Tunakuwa mwili mmoja wa ule mwili mmoja wa Kristo aliyokuwa nao, mwili wake wa kiroho. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu kanisa linaitwa mwili mmoja. Kwa Kristo aliutoa mwili wake na akauvunja na akawagawia wale wanaomwamini. Na hiyo ndiyo sababu kanisa linaitwa mwili wa Kristo. Kitabu cha Waefeso, tusome Waefeso 1 mstari wa 20 hadi 23. Waefeso 1 mstari wa 20 hadi mstari wa 23 anasema, alilolitenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, amemweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litwajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa lake, ambalo ndiyo mwili wake, ndiyo mwili wake aliyekamilika kwa yote katika yote. Ndiyo mwili wake aliyekamilika kwa yote katika yote. Kwa kanisa, maandiko yanausema ni mwili wake, sio ule mwili wake wa mwanadamu, ni mwili wake wa kiroho. Na ninaposema ni mwili wake wa kiroho, si kwamba haukuwepo, ulikuwepo. Kristo alikuwa ni ule mwili wa kiroho. Kwa hiyo ule mwili aliyokuwa nao kabla hajaja hapa duniani ndio tunauita mwili wa kiroho. Huo ndio uliovunjwa, na hiyo ndiyo meza ya Bwana tukapewa sisi. Bali Ekaristi ni uongo, maana Ekaristi inafundisha kwamba mwili uliovunjwa ni ule wa mwanadamu. Ni uongo, na huo ni uongo wa Ibilisi, maana haupatikani kwenye maandiko matakatifu. Kitabu ni cha Wakolosai 1:24. Wakolosai 1 mstari wake ni wa 24. Wakolosai 1 mstari wake ni wa 24. Kitabu cha Wakolosai 1 mstari wake ni wa 24. Neno la Mungu linasema, sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu, tena nayatimiza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Kwa hiyo kanisa lake ni mwili wake. Kanisa limewezaje kuwa mwili wake? Kwa njia hii, kwa njia ya Kristo kuuvunja ule mwili na wao wakaushiriki. Kwa njia ya kanisa kwa njia ya Kristo kuvunja ule mwili na wao wakaushiriki. Kwa hiyo Kristo aliuvunja mwili wake na wale watu wake wakaushiriki ule mwili, na ndio wanafanyika kuwa kanisa lake, wanafanyika kuwa mwili wake. Waefeso 5 tusome 30 alafu tunasoma na 29. Waefeso 5, Waefeso 5 30 tusome na 29. 30 anasema, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, kwamba sisi ni viungo vya mwili wa Kristo. Upi? Sio ule wa kibinadamu, hapana, ni mwili ule wa kiroho, ule aliyokuwa nao kama mwili alionao Baba. Mstari wake wa 29 unasema, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa hiyo Kristo analitendea kanisa kwa sababu ni mwili wake na ni uhalisia, sio kwamba ni mifano, hapana, ni uhalisia. Mwili, kanisa ni mwili wake kikweli kweli, mwili wake wa kiroho.
Aliyokuwa nao. Kwa hiyo mwili tunaoshiriki katika meza ya Bwana ni mwili wake wa kiroho, na huo ndio Kristo aliuvunja akatupatia sisi. Huo ndio Kristo aliuvunja. Na damu ya Kristo tunayoinywa ni damu gani? Na damu ya Kristo tunayoinywa ni damu gani? Ni damu gani ambayo tunainywa, ambayo ndiyo damu ya Kristo? Kwanza kabisa tunapoenda katika damu, nisome fungu hili la Waebrania. Waebrania 9 mstari wake wa 22 unasema kwamba na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo. Pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo. Hakuna ondoleo kama damu ya isingemwagika. Katika Torati ilifundishwa wakati wanyama katika kipindi cha Agano la Kale waliweza kuletwa na kuchinjwa, damu yao ilipomwagika ndipo yule aliyekuwa akitenda dhambi kupitia mnyama yule kuchinjwa, damu ile iliyomwagika ilikuwa ndiyo ikiwakilisha utakaso huyu mtu aliyefanyiwa, ambaye amepeleka huyo kondoo ama mnyama kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dhambi aliyoitenda. Kwa hiyo dhambi ya aliyetenda mtu ililazimika damu kumwagika, na bila damu kumwagika ondoleo lisingekuwepo. Lakini ni damu gani inayoondoa dhambi? Kristo alisema ni damu yake. Sasa alimaanisha damu ipi? Alimaanisha damu ipi? Sasa kwanza ni kuelewa jambo lifuatalo. Bila kumwagika damu hakuna ondoleo. Katika kitabu cha Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 29, Yesu anaitwa hivi. Yohana Injili 1:29, maandiko yanasema, siku ya pili yake akamuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa Yesu ni mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu. Na Yesu kweli alimwaga damu yake kama mwana kondoo alivyokuwa wanachinjwa. Basi Yesu mwana kondoo halisi alichinjwa na alimwaga damu yake. Ni kweli Yesu alimwaga damu yake pale msalabani, kama tukio la yule askari, kama tulivyochoma, la kuchukua mkuki na kufanyeje na kumchoma. Kwa hiyo lugha hiyo tunaweza tukasema alichinjwa pale na akatoa nini? Damu. Lakini Yesu alimwaga damu ambayo ni ondoleo la dhambi. Ni lini Yesu alimwaga damu ambayo hiyo damu ndiyo ondoleo la dhambi? Sio damu ile ya pale msalabani tunayotakiwa kuinywa ambayo ni ondoleo la dhambi. Sasa ni damu gani Kristo aliimwaga? Na kama yeye ni mwana kondoo wa Mungu, lini alichinjwa na akaitoa hiyo damu? Maandiko yanaeleza wazi kwenye kitabu cha Ufunuo 13 mstari wake ni wa 8. Ufunuo 13 mstari wake wa 8 anasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo Kristo ni mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo Kristo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, na yeye ni mwana kondoo. Kwa hiyo kipindi Kristo anachinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, na lugha hapo nzuri ni kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kabla ya kuwekwa misingi ya dunia Kristo alichinjwa. Na Kristo kama ni mwana kondoo, si mwana kondoo pale msalabani, hapana, ni mwana kondoo kabla tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na Kristo alichinjwa. Sasa kondoo akichinjwa anamwaga damu. Sasa ile damu Kristo aliyoimwaga kabla hajaja hapa duniani, hiyo ndiyo damu inayotutakasa. Kwa hiyo Kristo alimwaga damu kabla hajaja hapa duniani, na hiyo damu inaitwa hivi, Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Unasema kwamba Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Kwa hiyo Mungu wa amani alimleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu ndiye mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele. Kwa damu hii Yesu aliyoimwaga ni damu inaitwa damu ya agano la milele. Damu ya agano la milele. Sasa damu maana yake ni nini? Maana tunaposema damu, Mungu aliweza kutupa tafsiri ya damu. Kitabu cha Mwanzo 9 mstari wake wa 4. Mwanzo 9:4 inasema, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile.
Uhai yaani damu. Mungu anatafsiri uhai ndiyo damu. Kwa hiyo tunaposema Kristo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, maana yake aliutoa uzima wake tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Uhai wa Kristo aliutoa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, sio pale msalabani. Uhai wa Kristo ndiyo uzima wa Kristo, ndiyo roho ya Kristo, ndiyo damu. Kwa hiyo tunaposema damu ya agano la milele ni uhai wake, ni uzima wake. Kristo alitoa uzima wake, na huo ndio tunaotakiwa kuupokea, yani kuunywa. Na Kristo alitoa roho wake. Kristo ni kwa namna gani alijitoa kafara? Kitabu cha Waebrania 9 mstari wake ni wa 14. Waebrania 9 mstari wake ni wa 14. Kitabu cha Waebrania 9:14, neno la Mungu linasema, Waebrania 9 mstari wake ni wa 14, neno la Mungu linasema, basi si zaidi sana damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho ya milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Maandiko yanasema kwamba Kristo kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu. Namna gani Kristo alijitoa nafsi yake kwa Mungu? Kristo aliitoa nafsi yake kwa Mungu kwa kutoa roho ya milele, kwa kutoa roho ya milele, yani kwa kutoa roho yake, kwa kutoa uzima wake, uhai wake, na kuutoa msalabani. Aliutoa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ule uhai wake aliyoutoa ndiyo damu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na damu inayoondoa dhambi na kutakasa siyo damu ile iliyomwagika pale msalabani, damu ya mwanadamu ile nyekundu, hapana, ni roho wake. Ni roho wake. Roho wake ndiyo damu yake. Na je, tunaweza kunywa roho wake? Ndiyo. Tusome kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wake ni wa 14. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, maana anasema hivi, kwa maana mwili, hebu tusome Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 14 unasema, ni mstari ni 12 mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza. Ni mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza 12, mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 13 unasema, kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au tu huru, sisi sote tumenyweshwa roho mmoja, tumenyweshwa roho mmoja. Kwa hiyo tunapomwamini Kristo wote tunanyweshwa roho mmoja, na huyu roho tunayonyweshwa niyo damu tunayoinywa. Kwa hiyo kuna roho mmoja ambayo tunanyweshwa, huyo ni roho wa Kristo. Kwa hiyo pale kwenye ile Wakorintho, kwenye ile wa Efeso 4:4 amesema mwili mmoja ni mwili wa Kristo wa kiroho. Roho moja ndiyo damu yake iliyomwagika, ndio amesema roho mmoja. Kwa hiyo huyu roho mmoja ni roho wa Kristo. Waefeso 2 mstari wake ni wa 18. Waefeso 2 mstari wake ni wa 18. Maandiko yanasema kwamba kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba kwa roho mmoja. Kwa hiyo kuna roho mmoja ambaye ni roho wa Kristo. Maandiko yanasema mwili mmoja ni mwili wa Kristo, roho mmoja ni roho wa Kristo. Ndiyo sisi tumepata kumkaribia Baba kwa roho huyo, na huyo roho ndiyo damu. Roho ni uzima, ni uhai, ni damu ya Kristo, na hiyo ndio inaitwa damu halisi ya Kristo, damu ya agano la milele. Tusome Wagalatia 4:6. Wagalatia 4:6, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, Wagalatia 4:6, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Unapokuwa mwana, Mungu anamtuma Roho wa mwanae moyoni mwako. Kwa hiyo roho anayetumwa ni roho wa mwanae, na huyu ndio roho tunayomnywa. Na roho ni uhai wa Kristo, ni uzima wa Kristo, ni uungu wa Kristo. Kwa hiyo Kristo alijitoa, alitoaje nafsi yake? Kristo aliuvunja mwili wake wa kiroho akatugawia sisi, Na alimwaga damu yake ya kiroho akatupatia sisi. Damu yake aliyoimwaga ni Roho wake, ni Roho Mtakatifu. Kitabu cha Waefeso, kitabu cha Wafilipi 1:19 ninapokwenda kumaliza. Wafilipi 1:19 anasema, maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Kristo. Kwa hiyo tunaomba na tunaruzukiwa Roho wa Kristo. Roho tunayepewa ni Roho wa Kristo. Kwa hiyo Roho wa Kristo ndiyo damu ya Kristo, ndiyo damu ya agano la milele, na ndiyo damu iliyomwagika kwa ajili yetu kwa ondoleo la dhambi. Roho ndiye anayetakasa. Ngoja nikusomee pia hili fungu ili uweze kuelewa nini kinachotutakasa. Sio damu ile ya mwanadamu inayotutakasa, ni Roho ndiyo inayotutakasa. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, kitabu cha Wathesalonike wa pili 2:13 anasema, Wathesalonike wa pili 2:13 anasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuamini ukweli. Tunatakaswa na Roho. Wathesalonike wa pili 2:13. Tunatakaswa kwa Roho. Kwa hiyo Roho anayetutakasa ni mmoja na ni Roho wa Kristo. Kwa hiyo mwili uliovunjwa ni mwili wake wa kiroho. Damu iliyomwagika ni damu yake ya kiroho. Kwa hiyo meza ya Bwana, Kristo alichokuwa anafundisha, aliuvunja mwili wake wa kiroho akatupatia sisi vipande vipande tuugawane, na sisi ndio tunakuwa mwili halisi wa Kristo. Na alitoa Roho wake, alimwaga damu yake ya kiroho, yani damu ya agano la milele, Roho wake Mtakatifu, ili sisi tuweze kuwa washiriki wa Roho mmoja. Kuna mwili mmoja na kuna roho moja. Roho moja ndiyo damu moja, damu ya Kristo. Kwa hiyo Ekaristi Takatifu inafundisha kwamba tunakula mwili wa mwanadamu Kristo Yesu. Meza ya Bwana inafundisha kwamba tunakula mwili wa Kristo wa kiroho. Ekaristi Takatifu inafundisha kwamba tunakunywa damu ya mwanadamu Kristo Yesu, damu nyekundu. Meza ya Bwana inafundisha tunakunywa damu, yani Roho wake Mtakatifu. Ni utofauti wa Ekaristi. Ekaristi Takatifu ni feki ya meza ya Bwana. Ni shetani ndiye ameleta somo hilo, ni la uongo, na wengi wanashiriki sasa Ekaristi. Achana kushiriki Ekaristi Takatifu, njoo ushiriki meza ya Bwana, njoo ushiriki mwili wake wa kiroho, njoo ushiriki damu yake ya kiroho, yani Roho wake Mtakatifu, uungu ambao ni uzima wake, na uzima wa Kristo ndiyo nuru ya ulimwengu. Hiyo ni Yohana Injili 1 mstari wake wa 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima umekuwa nuru ya watu. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya Ekaristi na meza ya Bwana, na wengi wanashiriki Ekaristi Takatifu, hawashiriki meza ya Bwana. Achana na kushiriki Ekaristi mpendwa, njoo ushiriki meza ya Bwana. Mungu akubariki. Usiache kutoa zaka na sadaka yako, usiache kutoa michango yako wakati tunapoendelea kuhubiri injili hii ya milele. Mungu akubariki mpaka pale atakapotupa nafasi. Endelea kumuomba ili uelewe kweli hizi kuu za injili. Napokwenda kufunga, tuombe. Baba, ninakushukuru sana. Ninakuomba ukapate kuleta ufunuo kwa wana wako wanaosikiliza somo hili, waelewe yanayoongelewa hapa, wasaidie waweze kuacha kushiriki Ekaristi ambao ni uongo wa shetani, washiriki meza ya Bwana. Asante Kristo kutupenda. Uliuvunja mwili wako wa kiroho ukatupatia sisi ili tuushiriki, na ulimwaga damu yako, uhai wako, uungu wako, roho wako, ili sisi tuwe washiriki. Na sasa sisi tunashiriki roho moja pamoja na wewe. Asante Yesu Kristo, umetufanya si mwili mmoja tu, bali sisi na wewe ni roho moja. Sisi na wewe ni mwili mmoja. Asante kwa upendo mkuu wa ajabu. Lifunue pendo lako kwa wana wako na binti zako katika saa hizi za siku za mwisho. Naomba haya machache kupitia jina lako Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.